Fursa lukuki Zimbabwe kuelekea miaka miwili ya Dr. Samia. Nataka kukumbusha tu balozi wetu nchini Zimbabwe ni Kamanda Sirro,
Ndio. IGP mstaafu.
IGP mstaafu. Balozi Sirro afunguka akiwakaribisha Tanzania kuchangamkia soko jipya la kimkakati nchini humo. Aainisha fursa kubwa, ndogo na za kati ambazo zinaweza kuchangamkiwa. Lugha ya Kiswahili yatajwa kuwa bidhaa inayopendwa zaidi. Ubalozi wafungua darasa. Bidhaa kutoka Kariakoo zapata soko kubwa Harare, Bulawayo. Balozi akaribisha Watanzania wakafungue maduka makubwa.
Positive.
Soko la magari kupitia bandari ya Dar es Salaam lazidi kupamba moto. TPA yachangamkia fursa, wafungua ofisi ndogo kuhudumia wateja, kutanua biashara. Stori kamili iko ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari.
Safi sana hiyo. Positive, positive. Huyo Mchange huyo.
Huyu ni Habibu Mchange.
Mchange ni nani hapo? Maana kwa faida ya wenzetu.
Gazeti Jamvi la Habari ukurasa wa kwanza, balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe Mheshimiwa Simon Sirro pichani akisalimiana na mkurugenzi mtendaji wa gazeti hili Habibu Mchange alipomtembelea ofisini kwake jijini Harare nchini Zimbabwe.
Safi. Ah, safi safi.
Hapa Balozi Sirro akiwa kwenye darasa la Kiswahili anafundisha hapa.
Darasa. Safi.
Alafu huku mfanyabiashara wa magari Joel Nembe wa Harare, Zimbabwe akiwa mbele ya magari aliyoagiza nchini humo kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Eh bwana, kuhusiana na Kiswahili Sam, ni majuzi tu hapa ulitoka waraka ambao ulikuwa unatoa fursa kwa Watanzania kwenda kufundisha Kiswahili nchini Marekani.
Ndio. Ndio.
Lakini awali ni kwamba ili uweze kwenda kufundisha katika hizo sehemu ambazo tayari zimeshatangazwa kama fursa, ulikuwa unatakiwa pengine uwe na taaluma ya Kiswahili.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini this time around wametoa yani room nyingine kwamba sio lazima uwe na taaluma ya Kiswahili,
Uwe na shahada yoyote.
uwe na shahada yoyote. Sasa ndio maana nilikuwa nazungumza kwamba kuna watu pengine tuwatoe hofu kwamba unaweza ukapata fursa ukasikia kuna fursa pengine Malawi au Zimbabwe kwenda kufundisha Kiswahili, lakini pengine una degree ya pengine mass communication, tutolee tu mfano, ukawa una sita kwamba sasa mimi nitakwenda kule vitu kama mtu kama Simon Sirro pale darasa lake kama pale alifungua, hatujajua kama ni pale ubalozini au ni nje ya ubalozi, ni kwamba yeye kama yeye pia anaweza akapata pesa. Unajua hicho kitu sio kwamba eti awe anajua raha nini lahaja sijui viasilishi sijui vitu gani ngeli ni zile basics tu kwamba hii ni lugha ya mawasiliano.
Ngeli.
Kama ni mfanyabiashara pengine unataka kuvuka mpaka kwenda Tanzania, ni vitu gani vya kuzingatia, si ndio maana yake, ili usipigwe kwa mfano. Kwa hiyo ni lugha ambayo ni ya kuongeleka, sio ya kitaaluma zaidi. Yeah, tutoe hiyo hofu. Changamkia kuhusiana na masuala haya.
Kimsingi ni kwamba mkurugenzi mtendaji wa gazeti la Jamvi la Habari akiwa na baadhi ya wajumbe wa MESIRA.
Yeah.
MESIRA ni kituo cha kutetea rasilimali za taifa. Wao waliamua kutembelea nchi ya Zimbabwe kwa ajili ya kuona katika miaka hii miwili ya Rais Samia Ikulu, ambapo tumeona pia ameifungua nchi akitembelea katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo wameamua kwenda Zimbabwe kuona matunda ya hizi ziara za Mheshimiwa Rais, lakini jinsi ambavyo bandari yetu inatumiwa na wakazi wa kule Zimbabwe na vitu vya namna yoyote, ni katika kuangalia katika miaka hii miwili mafanikio ni yapi na vitu vya namna hivyo.
Yaani kimsingi ni kuangalia fursa zilizopo nchini Zimbabwe hasa katika awamu hii ya sita. Si ndio maana yake?
Ndio.
Kwanza ni wakaribishe ubalozini kwetu hapa Harare, na kama mnavyojua mimi ndiye balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Nimefarijika sana kuona waandishi wa habari wetu mmekuja Harare. Wengine huwa nasikia wanafika tu Harare hapo mjini hawaje kututembelea, lakini nafarijika kwamba mmekuja. Lakini jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia Tanzania kwamba ubalozi wao uko salama na uko salama sana, na tunaendelea na mashirikiano mazuri na serikali ya wa Zimbabwe. Wakiangalia na wakirudi nyuma historia toka zamani, wakati wenzetu wanahangaika kupata uhuru, tulitoa msaada mkubwa sana wa kijeshi na misaada mingine mpaka wakapata uhuru. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa tunapata heshima kubwa sana Ukitembea maeneo ya mjini, tuna mashirikiano makubwa sana, na niseme nawakaribisha sana Watanzania mje tuwekeze huku kwa sababu fursa ni nyingi. Baadhi ya fursa ambazo kwa muda ambao nimekaa hapa, fursa ya kwanza ni swala la Kiswahili. Wenzetu wa Zimbabwe wanapenda sana kuzungumza Kiswahili, na sisi ubalozi tulichofanya, kitu cha kwanza ni kufungua darasa la Kiswahili hapa Harare ambalo mpaka sasa limeanza kufanya kazi, kwa maana kwamba walimu wameanza kufundisha, lakini pia tumeanzisha darasa la pili kule Bulawayo ambao pia walimu wameanza kufundisha. Tunategemea kuanzisha madarasa mengine katika maeneo mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi tumekaribishwa na shule moja hapa ya watu binafsi, wanataka Kiswahili kifundishwe kwanza class 1 mpaka class 7. Kwa hiyo tumejulisha wizara yetu inahusika kuona namna gani uwezekano wa kuanzisha Kiswahili katika shule hiyo. Lakini lingine, fursa ambayo ni kubwa nyingine ni swala la biashara. Ukienda, waandishi wa habari, mkienda pale Bulawayo, nguo nyingi sana zinazouzwa pale zinatoka Kariakoo, zinatoka Kariakoo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania waone hiyo fursa, waje waangalie maeneo ya Bulawayo kama wanaweza kuwekeza, na hasa kama wataweza kuwekeza maduka ya jumla. Maduka ya jumla yatasaidia kwa maana kwamba tutakuwa na maduka ya jumla hapa, kwa hiyo hawa ndugu zetu wa Zimbabwe wataweza kununua nguo zetu pale. Lakini lingine kubwa zaidi ni swala la magari. Utaona magari mengi sana yanayotumika hapa Zimbabwe yanatoka maeneo ya kwetu, yanatoka bandari ya kwetu. Na bahati nzuri wanasifia sana bandari ya kwetu, wanasema bandari ni nzuri, ingawa kuna changamoto ambazo wanazieleza kwamba wanapotoka nje ya bandari wakifika maeneo ya Morogoro kuja huku njiani kumekuwa na usumbufu fulani fulani ambao tumeupata, na si kama ubalozi tutajulisha nyumbani tuone namna gani ya kufanyia kazi. Lakini bahati nzuri na nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari mmeyapata, basi mtaenda kujulisha nyumbani. Lakini kwa ujumla wake, kazi kubwa nyingine ambayo tunajitahidi ni kuhakikisha kwamba uwekezaji, tunajaribu kuzungumza na ndugu zetu hapa wa Zimbabwe kuona namna gani wale wafanyabiashara wakubwa waje kuwekeza nchini kwetu. Bahati nzuri wenzetu hapa utaangalia hata ufugaji wao ni wa kisasa, kwa sababu wengi ni wazungu, wana ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo tunajaribu kupata utaalamu wao, tuone namna gani huo utaalamu tunaweza kuwapelekea wafugaji wetu, nao wakautumia utaalamu ule, badala ya kuwa na ng'ombe wengi sana alafu nakuta uzalishaji wake ni mdogo. Lakini kingine ambacho nimeona wenzetu hapo walionazo ni kwamba kwa mfano hizi ngozi za chui, ngozi za simba, ngozi za faru, ngozi za kiboko, kwa mfano Bulawayo, zile ngozi zinauzwa na Wizara ya Utalii, zinauzwa kwenye kiwanda. Zile ngozi baadaye zinatengenezwa, zinasafirishwa, zinakwenda nje. Ngozi moja unakuta kusafirishwa kupelekwa nje ni gharama kubwa. Kwa hiyo hata hii tumeandikia wenzetu kule nyumbani waone namna gani, maanake ninaamini kwamba unawezekana ukakuta mamba wetu amekufa au kiboko amekufa, alafu ile ngozi ikajikuta kwamba haitumiki. Kwa mfano wanasema ngozi ya tembo huku ina thamani. Tembo anaweza akafa. Sasa akifa, wakati mwingine wao wanachukua wanauzia hicho kiwanda, kiwanda kinatengeneza ile ngozi, kinasafisha kupeleka Marekani, na bahati nzuri pesa wanapata, I mean serikali inapata pesa nyingi. Sasa kuna vitu ambavyo vya msingi sisi kama ubalozi tunafanyia kazi kuhakikisha kwamba tuwepo hapa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, lakini kuwepo tu hapa pia kwa maendeleo ya Wazimbabwe. Lakini nichukue nafasi hii nikisema kwamba jamani, karibuni, karibuni Zimbabwe. Zimbabwe ni ndugu zetu, Zimbabwe ni marafiki zetu. Karibuni tufanye biashara, karibuni tuwekeze, tusikae tu nyumbani kwetu bila kutoka. Ukitoka kuna vitu vya kujifunza. Bandari yetu ni nzuri na ni salama. Najua wakati mwingine wanapitisha magari kutoka kwenda Durban. Inawezekana wao ni washindani wetu, lakini waambie tu magari ya kutoka Japani ni magari ambayo kwa wingi yanapatikana kwetu, badala ya kuja kuhangaika na magari ya Uingereza, magari ya wapi. Kwa kweli ni vizuri sana wakaenda kununua magari ambayo ni rahisi kwetu kule Tanzania, na watafanya biashara. Maanake siku zote kufanya biashara you are looking for maximization profit. Sasa ukinunua magari kule kwetu utapata faida zaidi kuliko kuagiza magari kutoka Uingereza. Kwa hiyo ni swala la kuingia kuangalia ni wapi ambapo unaweza kupata fursa na wapi unaweza kufanya biashara nzuri zaidi, ukafanya maendeleo yako ya nchi yako na kwa familia yako. Swala la msingi pia, kwa sababu hawa ndugu zetu kwa wingi wanapokuja Tanzania, mtu anakaa siku tatu, anakaa wiki moja, anakaa wiki mbili. Wale hawana nyumba kule, wale wanakuja kwenye mahoteli yetu.
Tujitahidi sana kujenga mahoteli ya kutosha karibu na bandari yetu ili wasipate usumbufu. Lakini pia swala la kuhudumia mteja vizuri inavyotakiwa ni jambo la msingi. Huyu ni mgeni anakuja kuwekeza, anatuletea fedha. Tusiwe na lugha zingine ambazo wakati mwingine hazina mvuto, hazifanyi uvutaji kumvuta mtu katika biashara. Kwa hiyo tujifunze, maana yake biashara ni ushindani sasa hivi. Sisi tunafanya bidii huku kuona kwamba tunawaleta wafanyabiashara kule. Sasa inategemea mnavyowapokea. Ukiwapokea vibaya, watakimbia kwenda maeneo mengine. Ukiwapokea vizuri, wengine wataiga, alafu watakuwa wengi zaidi watakuja Tanzania, na mwisho wa siku hili swala la kukosa ajira, swala la upungufu wa fedha utapungua. Kwa hiyo tutajikuta kwamba angalau tuna maendeleo yanakuwa ni makubwa zaidi.